10.
Askofu mkuu wa kanisa la Highway of Holiness Cathedral HHC nchini EUGENE MURISA amewasiwa Tanzania kuliombea taifa ili Mwenyezi Mungu aliepushe na majanga mbalimbali yakiwemo mafuriko yaliyosababisha watu kadhaa kupoteza maisha na wengine kukosa makazi. Amesema ni vema maombi hayo pia yakagusa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu na vijana. Henry Kavirondo ameandaa taarifa ifuatayo.
Hili ni juma la kusifu na kuabudu, yani Cantate Domino, waumini wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo nchini wakiungana kufanya maombi, ambapo kanisa la HHC linatumia fursa hii kufanya ibada maalum ya maombi ya kitaifa, huku kusudio rasmi likijikita kuliepusha taifa na majanga. Pamoja na umuhimu wa ibada hii, Askofu Mkuu Murisa amewakumbusha Watanzania kumweka kwenye maombi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema.
Hapa juzi juzi kulikuwa kuna kimbunga Hidaya kule kusini, lakini tumeomba Mungu kikarudi kule na kuleta madhara makubwa, japokuwa madhara mengine yalitokea. Tumeomba kwa ajili ya hali ya hewa nzuri kwamba Mungu alete mvua zenye kipimo.
Kutokana na majanga mbalimbali yanayolikabili taifa kwa sasa, waumini wa kanisa hilo wamewaomba Watanzania kuchukua tahadhari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo mvua zinazoendelea kunyesha nchini zinazotajwa kuacha maumivu makali kwa baadhi ya familia.
Na sisi wananchi tuchukue tahadhari hizo, tutoke mabondeni kule kwenye sehemu ambazo zina maporomoko, lakini pia tusiache kuomba kama nilivyosema mwanzo. Mungu kwa hakika anatuponya na majanga haya.
Wengi wetu hatulikuwa hatujawahi kuona mafuriko ya jinsi hii, na wengi wetu tulikuwa hatujaona hata milima kuhama, lakini mwaka huu yametokea mambo mengi, lakini tunaamini Mungu yeye bado anatupenda.
Watu wa hali ya hewa siku zote wanatupa tahadhari sisi kama Watanzania. Kwa hiyo ni vizuri tutoke katika ule mfumo wa kuenenda tu, bali sasa tusikilize wanachotushauri na utabiri wa hali ya hewa unaofanyika.
Ibada hii maalum imekwenda pamoja na uzinduzi wa chuo cha Biblia kitakachokuwa kikitoa elimu ya kiroho ili kuijenga jamii ya kizazi cha sasa na kijacho katika misingi ya maadili ya kidini.
Malezi yetu kwa juhudi zetu hatuwezi, lakini msingi mzuri kwa katika neno la Mungu tutapata vijana wenye maadili na wanaoweza kwenda kutuwakilisha vizuri kizazi kijacho.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari.